Kila mmoja kutokea hapa Chamazi analiongelea goli la Mayele ambalo amelifunga, goli la ushindi ambalo limepatikana kwa tabu sana kipindi cha pili. Ayo TV tumemtafuta mchambuzi HASHIM Ibwe atuambie yeye anamzungumziaje Mayele, lakini pia analizungumziaje goli ambalo amelifunga. Lakini swali la mwisho ambalo tumuuliza ni kufahamu yeye anaona kuna kumstopisha Yanga kuchukua ubingwa.
Kuelekea mechi zilizobaki, Young Africans ni favorite wa ubingwa, lakini ni ngumu kuwa declare kwamba ni mabingwa tayari kwa sababu bado wana michezo migumu ambayo inakuja, including mchezo wa Simba, wana mchezo na KMC, wana mchezo na Mbeya City ambao nimekuambia, kuna mechi nyingine nafikiri na Prison. Kwa hiyo bado kuna mechi nyingi za kuangalia na ni ngumu kudeclare rasmi kwamba Yanga ni mabingwa.
Shukrani sana kwa wakati wako.
Thank you.
Asante.
Unaliongeleaje goli la Mayele wakati ukiwa kwenye uchambuzi kule? Unaweza ukalizungumziaje ile goli?
Fantastic. Fantastic. Mayele is a very good footballer. Yani Mayele ni striker. Mayele hazuiliki. Yani sijui kuna muda unaweza ukawa umefanya kazi yako kama mlinzi wa katikati ukasema kwamba umemaliza, umekamilisha, sio? Lakini akaja akakushangaza, ndicho ambacho amekifanya leo. Tumeona akicheza nyama kwa nyama leo na Abdallah Kheri Sebo na Gray Morris. Kila mtu amekita miguu chini, ni nyama kwa nyama. Yani tema mate wewe nafukia mimi. Lakini amekuja kwa surprise namna ambavyo amereceive ball akageuka akaangalia kipa amekaa vipi akafunga. To me Mayele nadhani ni miongoni mwa strikers hatari nimewahi kuwaona au nimewahi kutangaza mechi zao kwa msimu wa kwanza tu akiwa Tanzania. Sasa hivi magoli 11. He's a very deadly striker.
Na unaona kuna mtu anaweza kumstopisha Yanga kwenye mbio za ubingwa?
Ni ngumu kusema. Unajua ni ngumu kusema moja kwa moja kwamba Yanga anaenda kuwa bingwa. Japo karata mpaka sasa 75% inaonekana hivyo kwa sababu tumebakisha mechi 11. Kwa 75% unaweza kusema kwamba Yanga inawezekana wameshatanguliza mguu mmoja kwenda huko, lakini ukirudi nyuma kidogo ukawaza kwenye hizi mechi 11 alama 33, ukapiga hesabu, kuna Simba, kuna KMC wanakwenda kucheza nao tena, kuna safari ya kwenda kucheza dhidi ya Mbeya City tena Mbeya, lolote linaweza kutokea and this is football. Kwa hiyo isiwe rasmi kwamba Yanga ni mabingwa tayari, lakini nafikiri wako kwenye comfort zone ya kucheza mechi zao kwa utulivu zaidi zinazofuata.